Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umeuliza swali rahisi sana kulingana na Suratu Saf, bishara iliyotajwa iliyotolewa na Nabii Isa alayhi salam. Bishara imetimia vile vile jinsi Nabii Isa alayhi salam alivyotabiri. Alisema, ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, nasadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurati. Na katika Taurati habari gani mzuri na kubwa ilikuwepo? Ilikuwa utabiri wa ujio wa mtume mfano wa Musa, na Musa mwenyewe alitoa bishara yake katika Kumbukumbu la Taurati 18:18 kwamba mtume wa sheria mfano wa Musa kutoka ndugu yao watakuja. Nabii Isa alayhi salam anasema kwamba yeye amekuja kuunga mkono, kusadikisha bishara ile ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliye mwenye sheria na mfano wa Musa. Na hivyo ndivyo ilitimia baada ya Nabii Isa alayhi salam akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Nabii Isa alayhi salam aliendelea kutoa, na alitoa bishara ya pili, wa mubashiran, na alisema nawapatieni habari mpya kabisa, bishara, yani nimesadikisha habari ya ujio wa mtume mfano wa Musa, nimesadikisha ile, lakini zaidi ya ile nawapatieni bishara, yani habari mpya kabisa. Mara ya kwanza ninawapatieni ni nini? Berasulin, kuhusu ujaji wa mtume moja, yati mimbadi, yeye pia atakuja nyuma yangu. Ismuhu Ahmad, jina lake litakuwa Ahmad. Na hivyo ndivyo lilitokea bishara hii ya pili pia ilitimia vile vile. Yani ya kwanza kabisa, bishara ya kwanza ilitimia iliyotajwa katika Kumbukumbu la Taurati 18:18, yani ujio wa mtume wa sheria mfano wa Musa, iliyosadikishwa na mtume na Nabii Isa alayhi salam. Na kisha baada yake Mtume Ahmad akaja, aliyotolewa bishara, aliyobashiriwa na Nabii Isa alayhi salam. Mfano na alama kubwa sana iliyotajwa ya Mtume Ahmad katika sura Saf ni wa huwa yudaa ilal Islam, Mtume Ahmad ataitwa kwenye Islam. Yani watu wa wakati wake watadhani kwamba Ahmad yupo nje ya Islam na watamuita kafiri, na watu watamuita kwenye Islam. Hii alama haitimii isipokuwa katika zati ya Sayyidna Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ya Ahmadu juilta mursala, ewe Ahmad, umefanywa umejaliwa kuwa mursal. Na yeye tangu zama zake mpaka leo wa huwa yudaa ila alislam, anaitwa kwenye Islam. Kwa hiyo ndugu yangu Sheikh, kulingana na swali lako, hao wamekuja baada ya Nabii Isa alayhi salam, manabii wawili kwa taratibu ile ile jinsi alivyotabiri Nabii Isa alayhi salam katika Suratu Saf. Yani ya kwanza akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyebashiriwa katika Taurati, aliyesadikishwa, Aliyeungwa mkono na Nabii Isa alayhi salam. Kisha akaja Mtume Ahmad aliyebashiriwa na Nabii Isa alayhi salam. Asanteni sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.